Maana ameniita mlimani, nimekaa huku kwa siku kadhaa, niko na yeye tunafanya mambo. Kwa hiyo walikuwa na uhakika kabisa kwamba kwa habari ya uhusiano naye, kwa habari ya Mungu kuwa na uhusiano na mimi, sio issue, kwa sababu nimekaa mlimani siku nyingi na amenipa mbao za ushuhuda nije nazo. Haleluya! Lakini angalia sura ile ya 32. Ameenda kwamba wale watu tayari, Musa aliposhuka akakuta ametengeneza ndama, wanaiabudu ndama. Dhambi mbaya kweli kweli katika Israeli kuwahi kutokea, kuabudu miungu mbaya kweli kweli wamefanya. Ikapelekea Musa kwa hasira kazitupa zile mbao chini zikapasuka. Lakini sasa imefika wakati wanatakiwa waondoke waendelee na safari yao. Inabidi Musa akarudi mlimani kwenda kuomba msamaha, kumwambia Mungu awasamehe wale watu. Sikiliza maneno anayotumia kuomba msamaha. Anasema hawa watu wametenda dhambi mbaya, wamekukosea kweli kweli, wamefanya dhambi mbaya sana, lakini Mungu nihakikishie kama umewasamehe, nihakikishie kwamba umewasamehe, na kama hujawasamehe basi unifute mimi kwenye kitabu chako. Bwana Yesu asifiwe. Nifute mimi kwamba hujawasamehe watu hawa, basi mimi unifute. Mungu akamhakikishia bado, akamwambia Musa, sina nongwa na wewe, wewe haujakosea, na mtu aliyekosea ndiye nitakayemfuta. No? Aliyekosea huyo ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu, sio mtu ambaye hajakosea. Kwa hiyo Musa anahakikisha kwamba kwa habari ya uhusiano na wangu na wewe, there is no problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia wewe uko sawa kwangu. Sasa Musa akashuka. It is not about experience, it is about assurance of the relationship. Sio ishu ya uzoefu wa kutembea na Mungu jana, ni ishu ya uhakika. Sasa imefika wakati wanatakiwa waondoke, waanze safari sasa kutoka pale mlima Sinai waendelee mbele. Angalia nini Musa anasema katika sura 15, sura 33 mstari 15. Anasema kama uwepo wako hauendi na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uwepo wako hauendi na mimi usituchukue. It was another season. Ilikuwa ni majira mengine, wanaanza sasa, wanataka waende. Akasema sitaondoka hapa kwa uzoefu wangu wa matukio mawili ya kwamba nilikuwa mlimani akanipa mbao na kwamba ninaenda kuomba msamaha akaniambia mimi sina shida naye. Situmii uzoefu, natumia uhakika wa safari hii sasa. Je, unaenda na mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. So kutembea na Mungu na kumweka Mungu mbele sio ishu ya uzoefu.